Korea Kaskazini imesema imefanya jaribio la ndege isiyoendeshwa na rubani yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia na kisha kushambulia ikiwa chini ya maji. Shirika la habari la nchi hiyo KCNA limeripoti hayo hii leo Ijumaa, wakati kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong-un akitoa onyo kwamba luteka za kijeshi zinazofanywa kwa pamoja na Korea Kusini na Marekani zinapaswa kusitishwa. Katika jaribio hilo la Korea Kaskazini, ndege hiyo ilisafiri kwa kima cha futi 260 mpaka 500 chini ya maji kwa muda wa saa 59 na kulipua mabomu yasiyokuwa na nguvu za nyuklia chini ya bahari huko kwenye pwani ya mashariki mwa nchi hiyo hapo jana Alhamis. Wachambuzi wanasema nchi hiyo inazionesha Marekani na Korea Kusini uwezo wake uliozidi kutanuka wa nguvu za nyuklia. Ingawa wachambuzi pia wana mashaka ikiwa chombo hicho cha kusafiri chini ya maji kiko tayari kwa matumizi.